Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hamda ash-shakirin li ni'amihi المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka kufikia hii leo tukawa ni wenye kusherehekea Eid al-Fitr. Alhamdulillah wa kullu alhamdulillah. Ndugu wapenzi wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya umma huu ni umma bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema mbalimbali umma huu, neema ambazo kwamba umma wengine wote waliotangulia hawakupewa. Na katika mambo ambayo kwamba yalitupa sisi sharafu kuliko umma wengine ni al-amru bil ma'rufi wan nahi 'anil munkar, kuamrishana mazuri na kukatazana maovu. Tunapokuja kuona katika jamii yetu kuna mambo ya makosa ambayo kwamba yanatokea na yanafanyika, ni wajibu kwetu sisi tuyaweke sawa. Lazima tuamrishane mema na tukatazane maovu. Mwezi tulikamilisha miezi ama siku 30, walillahi alhamd. Wapo waliokula jana kwa kufunga siku 29 kwa hujja ya mwezi wa kimataifa, kwa hujja ya mwezi wa kimataifa. Hamna neno, fata mwezi wa kimataifa, fata mwezi wa kimataifa, lakini kaa kimya. Chief Kadhi anapokuja kutangaza kwa mwezi haukuonekana, sisi ni wajibu kwetu sisi kutii amri yake, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tutii amri ya kiongozi. Anapokuja kutoka kijana mdogo akawa anamtolea maneno Chief Kadhi na kumkosea adabu na kujifanya anajua sana na ana ghera sana na dini, akawa anatoa maneno mabaya mabaya mpaka kutaka kuhamasisha vijana wafanye maandamano haswa, waende mpaka kwa Chief Kadhi. Kwa sababu gani? Chief Kadhi hakuchukua mwezi wa kimataifa. Imefika daraja watu wataka kufanya na maandamano haswa, tena na mtu azungumza na ukali na maneno yake yanazungushwa katika mitandao, katika Facebook, katika WhatsApp, maneno yanazungushwa. Kusudio ni nini? Waathiriwe mashababu wenye himma, wenye himma ya dini, waathiriwe damu zao kwa vile ni moto, wapandwe na presha, wamkosee adabu Chief Kadhi, wafate maneno ya kijana kama huyu. Ni makosa. Chief Kadhi amekaa kuanzia magharibi mpaka saa 1:30, na mimi nimezungumza na yeye mwenyewe leo asubuhi, ameniambia nimekaa nikawapigia makadhi wa miji yote simu, wakaniambia mwezi haujaonekana. Na mwezi wa 29 kawaida Unabainika kwa dakika 10 peke yake, hauchukui muda. Lakini yeye hakusema nitakaa dakika 10, amekaa saa nzima mpaka saa 1:30. Sasa wewe unaona mwezi 12:30, inakuwaje unakuja kupiga simu saa 5 ya usiku wasema umeona mwezi? Siku hizi mawasiliano rahisi, kuna simu, kuna mambo ya message, kuna Facebook, kuna WhatsApp, kila njia ya mawasiliano yako. Inakuwaje wewe mwezi wauleta saa 5 usiku alafu umeona mwezi? Kila mji una ofisi ya kadhi. Kwa nini usitoke ukaenda kwa kadhi ukaapishwa zile khatawat, khutwa za kisheria ambazo kwamba zatakikana kuchukuliwa kwa anayeona mwezi, uende uapishwe, yule kadhi ampigie kadhi mkuu simu amwambie mwezi sehemu fulani umeonekana. Kwa nini mwezi tunaletewa wakati wa kuchelewa? Kwa sababu na lazima tuwe makini na lazima tuwekeane sawa, tujue nini kinaendelea katika jamii. Ndugu zetu wanaofuata mwezi wa kimataifa wana itikadi na wanasema wenyewe wana itikadi kuwa kusema urongo katika masala kama haya yafaa. Yani hata kama mwezi haukuonekana, maadamu Saudia umeonekana, basi ili Waislamu wale pamoja yafaa kusema urongo, kusema umeonekana sehemu fulani. Sasa tuulizane, mwezi siku zote watoka Garissa? Hakuna mji mwingine unaona mwezi? Hatusemi watu wa Garissa si Waislamu, ni Waislamu na wana himma ya dini, lakini mwezi siku zote kutoka Garissa. Tuna baadhi ya ndugu zetu wamepiga simu jana Garissa, watu wa Garissa wakasema tujaona mwezi. Sasa ni mwezi gani wa kutoka Garissa siku zote? Na mbona mwezi wa kutoka Garissa siku zote ni mwezi wa kufungua, si wa kufunga? Mbona wa kufunga hutoki Garissa? Mbona mwezi wa kufunga hutoki Garissa? Chief Kadhi aliniambia, nimempigia kadhi wa Garissa mimi, akaniambia hakuna mwezi kwetu. Sasa mwezi wa Garissa unatoka wapi? Hatusemi hivi kuitenga Garissa. Mwezi ukionekana Garissa tutafunga, lakini uonekane, watu waende kwa kadhi uthibitishwe. Sasa kwa kuwa Saudia wametangaza jana, ilikuwa mafurudhi iwe ni 30, wamekosea, wamefungisha watu makosa, wameanza kuchelewa. Sasa jana wao wanakamilisha 30 na wadaiwa moja. Mbona hapo walipotangaza Idi hawakusema wadaiwa moja wachelewa kufunga kama walivyofanya Saudia? Sasa Saudia wamekosa, kuna walioanza sawa kwa madai kama hayo, kwa ilitangulia Ramadhani, Russia na Libya walifunga mwanzo kabla ya Saudia. Ndugu zetu wa mwezi wa kimataifa, mbona hamkufunga na Russia na Libya? Mwezi si wa kimataifa? Popote utakapoonekana watu wafunge. Russia na Libya wameona, mbona hamkufunga nao? Sasa mwezi ni wa kimataifa ama ni mwezi wa Saudia? Tuambiane ukweli, ni mwezi wa kimataifa ama ni mwezi wa Saudia? Sasa anatoka mtu tena azungumza kwa hamasa na kuwapa viapo vingi, wallahi alazim, zaidi sijui mara ngapi, kila maneno mawili wallahi alazim, kali kwa makosani, tufanyeni maandamano, twende sijui mpaka nyumbani kwake. Sasa unadhani ukiapa sana ndo tutakuamini? Mwenyezi Mungu atuambia wala tuti kulla halaf. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume usimtii kila anayeapa sana. Sasa wewe ndio ukiapa sana ndo tutakuamini? Ukiapa sana ndo tuthibitishia kwa wewe usio kuaminiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema usimtii kila anayeapa sana. Sasa na hamasa na nini, alafu inaenezwa makta kama hiyo, kipande cha sauti hicho kinaenezwa katika jamii, vijana wanasikiliza. Wallahi nasikitika, naingia katika group za Facebook naona vijana wanamtukana chief kadhi wetu kwa maneno mabaya mabaya, kiongozi wetu. Tunatoa picha gani kwa sisi? Wanamtukana kwa maneno mabaya mabaya. Kwa nini? Vijana hawataki kusoma. Chief Kadhi amesoma sheria miaka mingi, msione ni mtu amewekwa pale, madai ya kusema sijui amechukuliwa na serikali akawekwa pale, hakuna kitu kama hicho. Alafu Chief Kadhi ni mjinga kiasi gani kwani mpaka awe atapata serikali? Yaani serikali ikitoa holiday Ijumaa, kwa hivyo yeye atalazimisha Idi iwe Ijumaa kwa sababu afikiana na serikali. Maneno kuingia akilini. Yaani Chief Kadhi akhalifu sharia kwa sababu ya kuafikiana na serikali. Hata mtoto mdogo asemi maneno hayo. Mtu anakuja kuambia Chief Kadhi ataka kuridhisha serikali na yeye hawezi kutangaza Idi mpaka achukue idhini kwa serikali, wamwambie tangaza siku fulani. Maneno ya kusema hayo, hata mtoto mdogo hasemi maneno kama haya. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal Islam, tuweni makini, kila linalosemwa sio kwa ndo la sawa, na jamaa wanatumia Uwezo wao wote walionao, bikulli ma utu min quwwa, kwa nguvu zote walizopewa, wanaeneza mameseji yanaenezwa kila sehemu, kunatumwa posti mbalimbali katika Facebook, katika WhatsApp, kusudi kuchanganya watu akili na kuonesha mwezi ulionekana. Mwezi ukiwa umeonekana, zipo njia zake za kuthibitisha. Mwezi ukiwa umeonekana, twende kwa kadi, tuwape kadi, mwombe kadi mkuu, itangazwe, lakini halikutokea hilo. Alafu wanazuoni wa falaki wanasema ilikuwa haiwezekani juzi kuonekana mwezi kielimu, ilikuwa haiwezekani juzi kuonekana mwezi, haiwezekani kabisa. Na ikiwa kuna uwezekano, basi katika Amerika ya Kusini kule mwisho kabisa kipembeni kule pande za Chile na wapi kule, lakini huku Saudia na wapi ilikuwa haiwezekani kabisa kuonekana. Ina maana mwezi haukuonekana. Ndugu wapenzi Waislamu, leo ni siku ya Eid, na Eid kama hii imeangukia siku ya Ijumaa. Katika masaili ambayo kwamba yametatiza wengi katika hizi siku hizi za mwisho ama miaka hii ya mwisho, je, Eid ikiangukia siku ya Ijumaa, tukisha swali Eid, Jumaa huwa ni faradhi, twawajibika kuswali? Kuna watu wengi hivi sasa hivi wamekaa majumbani mwao, kuna watu wako kwenye magari wazunguka, kuna watu wamekaa kwenye mabaraza wapiga gumzo kwa kuwa Idi tumeswali Ijumaa si faradhi. Sasa je, ni kweli tukishaswali Idi Ijumaa si faradhi? Twendeni kwa wanazuoni tuwasikize wanasema nini katika masala haya. Wanazuoni wa fiqhi akiwemo al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Malik na al-Imam Shafi, hawa watatu wote wanasema Idi haiondoi uwajibu wa Ijumaa. Idi ikianguka siku ya Ijumaa unaswali Idi na wajibu wa Ijumaa uko pale pale. Ijumaa pia ni wajibu, lazima uswali, kwa sababu Idi ni sunna na Ijumaa ni faradhi. Na hata mtoto mdogo anajua hilo kuwa Idi ni sunna na Ijumaa ni faradhi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Idi haina badala, Ijumaa inayo badali. Ijumaa ukikosa utaswalia dhuhuri, ina badali, lakini Idi haina badali. Sasa kuna kufanana kokote hapo? Sasa vipi leo swala ya sunna iweze kutosheleza swala ya faradhi? Sasa jamhuri ulama, wanazuoni wengi wa fiqh, ikiwemo dhehebu lote la Imam Abu Hanifa, dhehebu lote la Imam Malik, dhehebu lote la Imam Shafi, wanasema Idi haiwezi kuondoa uwajibu wa swala ya Ijumaa. Ina maana kutaswaliwa Jumaa na kutaswaliwa Idi, ama kutaswaliwa Idi na Jumaa ikiwa Idi imeangukia siku ya Ijumaa. Nini dalili yenu? Katika Sahih Muslim hadithi 1452 iliyopokewa na An-Nu'man ibn Bashir asema iliafikiana ama ziliafikiana Idi na Ijumaa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idi ilianguka siku ya Ijumaa. Nu'man ibn Bashir, afwan, kabla ya kusema hivyo, Nu'man ibn Bashir asema wakati wa Idi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma sabbih isma rabbikal a'la na hal ataka hadithul ghashiya, akisoma hizi sura mbili, sabbih isma raka ya kwanza na hal ataka raka ya pili. An-Nu'man ibn Bashir akaendelea kusema, asema nazikiafikiana Idi na Ijumaa. Idi ikitokea siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam husoma sura hizo hizo katika swala zote mbili, Idi na Ijumaa, husoma sura hizo hizo katika swala zote mbili. Hapa inaonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali Jumaa ikianguka siku ya Idi. Iko wazi kabisa hadithi hii, alikuwa akiswali. Sasa sisi kiigizo chetu nani? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kiigizo chetu sisi tumeambiwa na Mwenyezi Mungu nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali Idi na Ijumaa, sisi tunapokuja kuswali Idi bila Ijumaa huwa tunajiigiza na nani? Tutachukua kiigizo cha nani? Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, Na hadithi iko katika Sahihi Muslim. Sahihi Muslim nadhani haina shaka, asije mtu akatuambia ni hadithi dhaifu. Iko katika Sahihi Muslim na haikupokewa na Imam Muslim peke yake. Ibn Abi Shaiba ameipokea katika musannaf yake, Ibn Abdul Barr ameipokea katika At-Tamhid, Al-Imam Al-Baihaqi ameipokea katika As-Sunan Al-Kubra, Al-Imam At-Tabarani ameipokea katika Al-Mu'jam Al-Kabir, Al-Imam At-Tahawi ameipokea katika Mushkil Al-Athar na wengine wengi. Hatuko hapa kutaja majina ya wapokezi, lakini tu tunataka kuonesha kuwa ni hadithi mashuhuri na imepokewa na wengi, na yatosha kuonesha hadithi hii ni sahihi kuwa iko kwa Imam Muslim katika sahihi yake. Sasa hadithi yatuthibitishia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali zote mbili zilipopatana. Mbona sisi twaje kuacha Jumaa leo? Kwa hivyo Eid haiwezi kuondoa ufaradhi wa Ijumaa. Tayib, hawa ndugu zetu wanastadili na kitu gani? Kuna hadithi imepokewa na Imam Abu Daud kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, zimekusanyika katika siku hii ya leo idi mbili. Kwa hivyo anayetaka ambaye swali idi itakuwa imemtosheleza Ijumaa, itakuwa imemtosheleza Ijumaa. Sasa hii ndio hadithi inashikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akasema, wa inna mujmi'un, na sisi tutajumuisha, yani tutaswali Idi na tutaswali Ijumaa. Jambo la kwanza, Al-Imam Ad-Daraqutni katika wanazuoni wakubwa wa hadithi yasema hadithi hii ina idtirab. Katika kitabu chake Al-Ilal asema hadithi hii ya Abu Huraira iliyopokewa na Imam Abu Daud ina idtirab, ina mchanganyiko. Jambo la pili, katika wapokezi wa hadithi hii kuna mmoja ambaye kwamba amesifika kwa sifa ya kukosea na wahmu, ambaye anaitwa Baqiya, na wanazuoni wa hadithi wanamjua mtu kama huyu ni dhaifu, si mtu wa kuchukuliwa hadithi yake. Sasa swala linakuja hapa, ndugu zetu, siku zote mwakataa hadithi dhaifu, ikuwaje leo mwastadili na hadithi dhaifu? Siku zote hadithi dhaifu nyinyi mwaipiga vita, leo ikuwaje mwawacha hadithi sahihi kwa Sahihi Muslim mwenda kushika hadithi dhaifu? Alafu hadithi hii haikupokewa na Abu Daud peke yake, kuna waliopokea wengine na kuna wengine mbali na huyu Baqiya wameipokea hadithi kama hii. Kuna Zaid na Sufyan, hawa wamepokea hadithi kama hii, na ipo kwa Tabarani na ipo kwa Baihaqi na ipo kwa Ibn Adi katika kitabu chake Al-Kamil na kwa wengineo. Na hawa waliopokea Sufyan na Zaid hawakutaja neno kutosheleza. Imekuja hadithi kuwa ilikuja Jumaa na Idi katika siku moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna mujmi'un, sisi tutajumuisha. Hakutajwa neno la kuwa latosheleza ama Idi yatosheleza Jumaa. Sasa swala ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sisi tutajumuisha, tutaswali zote mbili. Wewe si ni ahlu sunna, si wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona leo wakhalifu? Mtume asema sisi tutajumuisha, mbona hujumuishi? Wakaa nyumbani. Sasa sunna ni katika kujumuisha ama ni kutojumuisha? Hadithi nyingine inashikwa, hadithi ya al-Imam Ibn Majah kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afwan, hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Ubaid asema nilihudhuria swala ya Idi wakati wa uongozi wa Sayyidina Uthman ibn Affan, na swala yenyewe ilikuwa imeangukia siku ya Ijumaa. Sayyidina Uthman ibn Affan akasema, ahlul awali wakiwa wataka kubakia na sisi kuswali wabakie, la ikiwa wataka kwenda zao waende, nimetoa ruhusa ama niwamewapa idhini. Sasa inashikwa hadithi hii, watu wanasema kuwa yaonesha kuwa kuna khiari, mtu aweza kuacha Ijumaa ikiwa shaswali Idi. Swala ni kuwa Sayyidina Uthman ametaja ahlul awali. Kwanza awali ni sehemu gani? Awali ni sehemu ipo upande wa mashariki wa Madina. Kwa sasa pamoja na kwa barabara nzuri na kuna magari, waweza kufika kwa muda dakika 10 ama robo saa ukienda spidi. Yani tunaweza kusema ni nje ya mji, kama hapa na Mtwapa mathalan ama zaidi. Kwa hivyo ni katika sehemu zilizoko ubavuni wa Madina.
Sayyidina Uthman ibn Affan amewaambia wale kuwa ikiwa mtabakia bakieni, la ikiwa mtaka kwenda zenu nendeni, nimewapa ruhusa. Sasa swala ni kuwa wale ni ahlul awali, wamepewa wana udhuru. Udhuru wao ni nini? Idi ilikuwa inaswaliwa moja na Jumaa inaswaliwa moja wakati ule. Watu wote wanakuja kuswali Madina, walioko Magongo, walioko Mtwapa, walioko Likoni, wote wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaswali Ijumaa moja. Leo tuna Jumaa ngapi? Katika mtaa mmoja tu tunaweza kupata Jumaa karibu 10. Kwa hivyo tuna Jumaa nyingi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wale wamepewa wana udhuru. Udhuru wao ni nini? Badili watoke kule, na wakati huo vipando si magari, ni punda, ni farasi, ni ngamia, wanachukua muda kutoka kule kuja kuswali Idi. Sasa wakisema waondoke waende zao wakatoe Idi alafu warudi tena Ijumaa, wakati wote utakuwa wapotea njiani, wakati wote utakuwa wapotea njiani. Na wakisema wabakie Madina wasirudi makwao, itakuwa hawapati wakati wa kutoa Idi. Na dini ni nyepesi, yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu atakia wepesi. Ndio kukatoka ruhusa kwa madamu nyinyi ni watu wa mbali, mna ruhusa. Kama mtabakia bakieni, mtaka kwenda kutoa Idi basi yatosha nyinyi muswali adhuhuri kule. Kwa hivyo ruhusa ilikuwa ni haswa kwa nani? Ahlul awali, watu wa kutoka huko mbali mbali mwa Madina. Sasa leo hebu niambie, sisi tuko ndani ya mji, hatutoki nje ya mji, tuko ndani ya mji, na mtu pengine ni jirani ya msikiti akaa pale, lakini na asikia khutba ya somo haoni haya, asikia khutba yaendelea na watu waswali Juma, yeye amebakia nyumbani, hataki kuja kuswali. Kwa nini? Kwa sababu sunna Idi ikipatikana ama ikijumuika na Ijumaa, Idi tukishaswali yatosheleza, hakuna kuswali Ijumaa. Sunna ya nani hiyo? Si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna mujmi'una, sisi tutajumuisha. Mtume alijumuisha. Sasa wewe ambaye kwamba hujumuishi wapata sunna ya nani? Wala si kuwa watoka mbali. Hata kama watoka mbali, kila sehemu siku hizi kwa swali ya Ijumaa huna udhuru. Ule udhuru waliopewa hawa huna. Huu ni udhuru kama vile musafir anayesafiri, kwani hawajibika kuswali Ijumaa? Musafir hawajibiki kuswali Ijumaa, mgonjwa hawajibiki kuswali Ijumaa. Kwa hivyo ni udhuru kama ugonjwa na musafir. Hawa kutoswali ni udhuru kama mgonjwa na msafiri. Hii ni hadithi iko katika Bukhari, na ile ya kwanza tunaichukua iko katika Muslim. Vitabu viwili ambavyo kwamba ndio vitabu sahihi kushinda vote. Swala ni kuwa leo hadithi hizi sahihi mbona zinatengwa kwa shikwa hadithi dhaifu za kina Bakia? Siku zote huwa hamutaki hadithi dhaifu, mbona leo mumezishikilia? Alafu msingi wa sharia katika ibadat ni al-ihtiyat. Katika sheria tuna ibadat na tuna muamalat. Katika ibadat kuna msingi umewekwa ni al-ihtiyat, kufanya akiba, na katika muamalat ni at-taysir. Tunapokuwa katika ibada yatakana mtu afanye akiba. Umeswali ukashuku uko raka ya tatu ya nne, utafanya uko ya tatu uongeze ya nne. Kwa nini? Kwa sababu ya kuweka akiba. Sasa leo inapokuwa mathalan kuna hadithi mbili, tufanye kuna hadithi mbili, mmoja asema Mtume aliswali, nyingine asema alitoa ruhusa. Kuweka akiba ni kufuata ipi? Kuswali ama kutoswali? Kuswali. Lakini juu ya hilo hadithi ambazo kwamba zasema kutoa ruhusa ni dhaifu. Sasa inapokuja hadithi dhaifu na sahihi, tutaweza kujumuisha kati ya hizo mbili? Haiwezekani. Kujumuisha kati ya hadithi inawezekana ikiwa hadithi zote ziko katika daraja moja, zote mbili ni sahihi, tutazijumuisha tutoe natija. Lakini ikiwa hadithi moja ni sahihi na nyingine ni dhaifu, dhaifu itatupwa, itafanywa kazi sahihi kwa sababu ya shinda kwa nguvu. Sasa tuna hadithi sahihi kwa Sahihi Muslim na kwa Sahihi Bukhari kuwa waliswali Ijumaa ilipopatana na Idi, mbona hatuifanyi kazi? Sunna hizi zatoka wapi? Kwa hivyo ikhwata al-imani wal Islam, Idi ikipambana na Ijumaa, sunna aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuswali zote mbili. Na al-Imam Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake At-Tamhid Asema Ibn Abdul Barr, haifai kwa Muislamu kuondoa uwajibu wa Ijumaa kwa sababu ya kutegemea hadithi ambazo kwamba zina maneno kwa wanazuoni wa hadithi. Anakusudia ni hadithi dhaifu zote zilizotegemewa na ndugu zetu, zote ni hadithi dhaifu na zina maneno kwa wanazuoni wa hadithi. Itakuwaje leo ujiondolee uwajibu wa kuswali Ijumaa kwa sababu ya kutumia hadithi dhaifu? Kwa hivyo kuswali Ijumaa ni wajibu ikiwa itakuwa imeangukia katika ama ikiwa Eid imeangukia siku ya Ijumaa, na swala ya sunna haiwezi kuondoa uwajibu wa swala ya faradhi. Itaswaliwa Eid na itaswaliwa sunna. Hii ndio madhehebu ya Imam Abu Hanifa, haya ndio madhehebu ya Imam Malik, haya ndio madhehebu ya Imam Shafi'i, na hawa ni jamhuri ulama. Imam Ahmad peke yake ndo alokhalifu. Imam Ahmad asema watu wakihudhuria yawatosheleza Ijumaa, lakini sisi tunapata nani? Jamhuri ulama. Tunapokuja kuona ikhtilafu twarudi katika dalili wanazotegemea, na kwa hawa madhehebu matatu wametegemea hadithi sahihi na kule dhehebu lile limetegemea hadithi dhaifu. Sisi tutachukua kauli ya nani? Ya jamhur, ambayo kwamba inaungwa mkono na hadithi sahihi. Ikhwata al-imani wal Islam, tumemaliza mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, tulikuwa katika hali nzuri, hali ya taa. Kila mmoja alikuwa hatoki msikitini, kila mmoja akijizuia na maasi. Tusiwe ni Ramadhaniyuna, tuwe ni Rabbaniyuna. Tusiwe ni watu wa Ramadhani, tuwe ni watu wa Mungu insha Allah. Yani ile hali ambayo kwamba tulikuwa ndani yake katika mwezi wa Ramadhani iendelee. Fastaqim kama umir, Mtume amwambia, aambiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na istiqama. Hata alipokuja yule bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kutaka wasia, akamwambia kul amantu billah thumma istaqim. Kwa hivyo Muislamu atakikana awe na nini? Na istiqama, abakie katika njia ile ile iliyonyoka. Ikiwa ulikuwa katika hali nzuri katika Ramadhani, usitoke baada ya Ramadhani, na hasa leo siku ya Eid. Haifai. Man asa Allah yawm al-Eid fakaannama asahu yawm al-wa'id. Mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kama amemwasi mbele yake siku ya Kiyama. Ni siku nzito leo, ni siku ya ibadat, ni siku ya watu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio siku ya kutangaza maasi. Kwa hivyo kila mmoja arudi nyuma, ajiangalie kwa uzuri, akumbuke kuwa kuna muraqaba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abakie katika hali ile ile ambayo kwamba alikuwa nayo ndani ya Ramadhani. Na ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, walikuwa wakisema tunakaa miezi 6 kuukaribisha mwezi wa Ramadhani, na baadaye tunakaa miezi 6 kuuaga mwezi wa Ramadhani. Miezi 6 watu wanaukaribisha mwezi wa Ramadhani, alafu ukishaondoka miezi 6 wanauaga. Nini maana ya maneno? Ni kuwa mwaka wao mzima ulikuwa ni Ramadhani, mwaka mzima wanaishi katika hali ya Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.